Usikuwe na wasiwasi, hawa wengine nitawakaranga hapa mbele watashangaa. So wacheni story mingi. Hapa niko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnajua wewe ni bwana, mpigie makofi na kwa naibu wa rais ako area.
Dikir hoye! Narok hoye! Mimi yangu ni mawili kwa sababu rais ameshaongea. Ya kwanza, nataka kwanza niseme ya kwamba rais amefika hapa kwetu Emurua Dikirr na Narok mambo ya maendeleo, si ni kweli? Rais hajakuja hapa siasa, leo amekuja mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa mambo ya hii barabara yetu. Mungetaka tuendelee kujenga barabara? Rais atusaidie tujenge hii barabara. Amekuja hapa mambo ya stima. Mungetaka tuongeze stima yetu, tuendelee na kazi ya stima. Amekuja hapa mambo ya kupeana hati miliki ya mashamba yetu. Mungetaka rais aendelee na kazi ya title deeds? Aendelee asiendelee? Aendelee na title deeds, aendelee na barabara, aendelee na stima, tusongeshe Kenya mbele. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, na mimi kama mtu yako ya kukusaidia kazi hii barabara umeanzisha, mimi nitarudi hapa kuangalia mahali imefika baada ya wiki chache, kwa sababu rais anataka sisi ambao tunamsaidia kazi tufuatilie yale mambo ambaye ameanzisha kuhakikisha imekamilika haraka, ama namna gani? Niendelee na hiyo kazi ya kusukuma mambo ya serikali, kusaidia rais kazi. Wangapi wanasema niendelee? Ya mwisho, vile vile nimeona kuna watu pale wanaongea maneno ya siasa. Kama vile rais ametuambia, sisi tunafuata ile wasia iko katika maandiko matakatifu, inasema ya kwamba kila jambo liko na majira yake, na sasa hivi sio majira ya siasa. Sasa ni wakati wa kuhudumia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ile tumesema kwa sasa ni kwamba lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane haraka. Siku ya siasa ikifika, tutanyoroshana na hao wanaume wanapiga kelele hapo, tutawamalizia asubuhi na mapema. Si namna hiyo? Mungetaka rais aendelee kuunganisha Kenya ndio maendeleo ipatikane haraka, na mimi nimsaidie kazi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hiyo barabara. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Acha niite Patrick Ole Ntutu, gavana wetu wa Narok County, atusalimie.
Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki, Vice President wetu, na waheshimiwa wetu wabunge wako hapa, na wakaaji wa Olchapose ama Olormaasani, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukaribishe wageni kwa kutoa mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Your Excellency, mambo yangu ni matatu tu ama mbili. Kwanza nichukue nafasi hii ni kukaribisha hapa Narok County. Jana tulikuwa nawe the whole day. Leo tuko hapa Emurua Dikirr, bado tutaenda huko South. Lakini niseme hivi, wakaaji wa Narok, sisi tumeamua kama watu ya Narok ya kwamba tunafanya kazi na rais wetu William Samoei Ruto, na nafikiri sisi wote tumekubaliana hiyo. Tumekubaliana ama hatujakubaliana? Your Excellency, mimi nataka nikuombe tu kitu kimoja. Ya kwanza ni kwamba hii Masai Mara University ambayo tuko naye huko Narok, tunakuomba tupate branch hapa Transmara. Na hiyo branch, mi najua wewe ukisema tu mimi niko na ardhi ya kujenga, unisaidie tu na pesa ili watoto wetu waweze kwenda university hapa. Wananchi, hiyo ndio tumekubaliana ama hatujakubaliana? Hiyo iko sawa? Your Excellency, hata pia mimi na nashukuru sana kwa hii barabara. Kwa ile mpango yetu ya county government, nimeleta matinga pande hii karibu sasa mwezi moja, ambayo wameanza kazi hapa Emurua Dikirr. Tulikuwa naye Rikerin, tulikuwa naye pale nini, na sasa wako hapa.
Mvua ndio ilikuwa imetusumbua, lakini siko hapa, tutaenda kufanya hiyo kazi. Tumesikizana wananchi, na nimesema 100 kilometers tutaenda kufungua hapa na kuweka maram, kwa sababu ni kazi ambayo tumekubaliana. Kwa haya machache, karibuni. Mungu awabariki sana. Thank you very much.
Tumsikize seneta wetu Ledama Olekina awasalimie tafadhali.
Aya, tusalimiane wote. Yamune. Yamune. Unajua, angalia hii sura sana, si ndio? Hii sura si ile umezoea kuona hapa, si ndio? Hii ni mara ya kwanza, na president amesema, ama nitoe kofia? Haya, sawa. Unaona hiyo nywele hiyo? Haya basi, rais amesema ameanzisha mwenendo ya kushikanisha hii Kenya yote, broad based government, na ndio unaona Ledama ako hapa, si unaona amesucceed. Sasa hata nyinyi kagoet uskon kaigasi hiyo miaka yote mumeona Ledama mumemwacha huko nje, sasa kagoet uskon. Unasikia? Ya pili, na hii na mimi namshukuru pia Johana Ng'eno, na mimi nataka kuambia Johana Ng'eno, hapa Narok hii ni jamii moja, jamii ya Kipsigis na Masai ni jamii moja. Tushikanisha hii watu, hakuna ubaguzi. Sisi tutasimama na President Ruto tuweze kumaliza hii watu ya one night stand. Wewe unajua ile watu ambayo na mtanisemea tu kidogo, wala watu wakitongoza msichana kidogo alafu anapiga moja anatoroka. Hii ndio hiyo opposition. Inaitwa one night stand. Hakuna kila siku, sawa? Sasa ni mwenendo kwenda mbele. Hii maneno ya shoti moja imeisha. Tunakaa tunasikia kesho next week wanaamuka anazungumza. Hata mimi naomba Johana Ng'eno usitaje jina ya mtu. Hii watu yote ni one night stand na imeisha hiyo maneno. Sisi tuende mbele. Sisi tumeamua, Wamasai huko tumeamua wote tunapita njia moja, na nyinyi Wakale mnapita njia moja. Sasa si hiyo imeisha hiyo? Sisi wote tuende mbele. Hii kazi ambayo president amekuja kufanya, mimi nakushukuru sana. Hii maneno ya kuleta maendeleo na uongee siasa, wacha sisi tupige siasa. Wewe umefanya ile kazi ulisema ya maendeleo, na hiyo ndio sisi tunataka kuona. Tuishi wote kwa amani, tujenge Narok yetu. Narok iwe the number one county in the Republic of Kenya. Asante, Your Excellency.
Asante sana. Wacha nimpatie Mama County 1 minute, Mama County, Mama Rebecca.
Losunot Jeiso, losunot Jeiso. Ngoker Ledama en yu une ng'alek? Ii, kokararan ng'alek ii? Kikobwa ot chebo broad base mi orit, komi ndani ndani ndani. Your Excellency, tunataka kusema asanti. Sisi hatusemi leo maneno mingi kwa sababu umetuletea maendeleo kama watu wa Narok. In fact, watu wameshangaa. Wamesema hii maendeleo ilikuwa wapi kwa miaka mingi? Your Excellency, sisi tunataka tungojee 2027 tufunge kura zetu kwa blada yote tuweke kwa mtungi ya William Samoei Ruto. Wapi mikono ya William Samoei Ruto? Your Excellency, mimi nataka kuambia watu wetu, umelete fertilizers, umelete elimu, lakini nataka kuomba hawa watu waregister kwa SHA.